Mungu mwema.
Mchezo umeahirishwa bwana, na sababu kuu ni barua ya Simba Sports Club kwa ligi kuu kwamba hawakutendewa haki. Wewe unaliongeleaje hili jambo?
Ni kweli kwamba hatujatendewa haki, na sisi unajua sisi tulikuwa mechi ya leo tulikuwa sisi wageni. Kwa hiyo kama mechi ya leo tulikuwa wageni, inatakiwa sisi wageni wanatakiwa watuheshimu na ile kanuni kwamba ipo kanuni kabisa kwamba mgeni anatakiwa aende akauangalie ule uwanja, aidha akafanye mazoezi au akaukague. Lakini sisi jana tunafika hapa mabausa wanatuzuia. Hiyo kwanza ni kosa la jinai. Huo ni uzembe na kuna mpira haupo, haipo kabisa. Yeah.
Huoni kwamba Simba watakuwa wamefanya jambo ambalo sio la kiungwana?
Nani?
Simba.
Simba tumetoka, kanuni ipo. Imetuambia kabisa kanuni ipo kwamba mgeni lazima aende uwanjani akakague au aidha akafanye mazoezi. Simba amefuata ile kanuni ya kuja uwanjani.
Lakini Simba wanaufahamu uwanja vizuri.
Simba ni mgeni, ndio maana imewekwa kanuni, mwandishi wa habari. Ile kanuni ipo. Hata tuko hapa kama kanuni ipo, hata tungekuwa sisi tuko sisi hapa tungekuwepo wenyeji. Wageni Yanga anaruhusiwa aje kuangalia ule uwanja, aje kuangalia au aje kuangalia au aje kufanya mazoezi. Hiyo kanuni ipo na hakuna kumzuia mtu yoyote.
Kwa
Kuja na magari matatu. Wewe unataka tuje na magari mangapi? Tuje na
hiyo Simba hana la kulaumiwa lolote.
Simba laumiwi lolote. Ndio maana tumekaa tukasema kwamba mechi ya leo hatuwezi kuja kuingiza uwanjani kwamba iko nacho. Hata mimi imeniuma, nimekata tiketi hapa, nimekuja nakuja leo, nilijua kabisa kwamba mimi nakuja kuenjoy leo mpira sio wadui. Nilikuwa nakuja kuja uwanjani na hao mashabiki wa watani kuja kuenjoy kwamba leo mimi ni siku yangu, siku ya kuzaliwa, ilikuwa ni siku yangu ya siku ya birthday. Yaani kwamba nilikuwa nakuja hapa nikikutana na kaka zangu akina Vigelegele, akina Utopolo, yani kwamba tunakuja kurelax, kwamba nikichocheke tufurahi, mpira ndio uko hivyo, mpira sio wadui. Lakini wadui wamekuja kuuleta Yanga.
Wito wako ni nini?
Na mimi wito wangu kwamba mechi ya leo imegairishwa sababu Tanzania inayomiliki mpira ni bodi ya ligi.
Wito.
Bodi ya ligi inakaa, inatakiwa kwanza sasa hivi inatakiwa ikae ijitathmini na waangalie hii mechi lini tutacheza. Unajua kuna watu wametoka South Africa, kuna watu wametoka nchi mbalimbali, kuna wengine wametoka Moshi, Arusha, si Bukoba. Wewe unajua Bukoba, kutoka Bukoba mpaka hapa unajua shilingi ngapi? Sitaki kuleta uongo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kati ya 130,000, 140,000 mpaka na 50. Kuna watu wamekuja hadi hapa na kuna watu wamefika magesti wamelipia. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini huu ni uzembe na ilikosa. Hii kosa narudia, hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi TFF na bodi ya ligi kwa rais wetu Karia anatakiwa akae sasa hivi ajitathmini. Mtu yoyote ataleta uzembe inatakiwa itolewe adhabu kali, iwe Simba iwe Yanga. Hata kafanya Simba uzembe ni timu yangu, basi ifungiwe au ipigwe hata milioni 800 au bilioni, iwe mfano kwa timu nyingine, hata Yanga ifanye hivyo.
Asante sana.
Asante sana.
Hapa tunaendelea kuongea na baadhi ya mashabiki. Oya brother, mambo vipi?
Safi bro, kama kawaida shehe.
Kama kawa. Wewe umekuja kutazama mchezo au biashara?
Mimi nimekuja kutazama mchezo, alafu kiangalia mimi nimetoka mbali, mimi nimetoka Bagamoyo, nimeifuata mechi, mimi nimetumia mafuta.
Na pikipiki?
Nimekuja na pikipiki, nimekuja kuangalia mechi. Kwa nini kama kulikuwepo na makosa, kwa nini yale makosa asingeadhibiwa mtu alafu mechi ikachezwa? Mechi imetangazwa miezi mingapi mechi inatangazwa? Alafu inakuja kuahirishwa kirahisi rahisi tu. Unaona inakuingia akilini.
Taarifa za kuahirishwa kwa mechi umezipata ukiwa wapi?
Mimi nimezipatia hapa kwamba mechi haipo, ndio.
Nani anapaswa kulaumiwa katika ile?
Wasimamizi wa ngazi za juu wanapaswa kulaumiwa, bodi ya ligi ndio wanapaswa kulaumiwa kwa sababu wao ndio wameahirisha mechi. Kwa nini waahirishe mechi?
Lakini chanzo wanasema kwamba chanzo cha mambo yote haya ilikuwa ni Young African kuwazuia Simba kufanya mazoezi.
Bro, we jana ulivyoona zile clip, uliona watu wa Yanga wamewazuia Simba kutokufanya mazoezi?
Walizuiliwa wakaondoka, ndio.
Walizuia wakaondoka. Lakini mazoezi si wiki nzima wamefanyia Bunju. Kwa nini wasingeenda kufanya mazoezi Bunju? Si wana viwanja Bunju. Kwa nini wasingefanyia mazoezi Bunju?
Mazoezi ya mwisho ni muhimu.
Sawa, huu uwanja Simba wanaojua hawajui.
Wanaojua.
Sasa je, ni nini kipya? Nini kigeni? Uwanja Simba si wanaotumia siku zote hiyo. Sasa nini kigeni kwao? Simba ni wageni huu uwanja wa Mkapa?
Mechi ya leo ilikuwa ni mechi tough, technical.
Hayo ni maneno tu kubadilisha wa kwanza au wa mwisho na wa kwanza au nani au wa mwisho. Lakini Simba so wageni wa uwanja. Huu uwanja wanaofahamu vilivyo.
Unahisi kwamba Simba wamekimbia imekuwaje?
Simba wamekimbia, Simba wamekacha hii mechi. Wamechungulia, yani Simba kila wakichungulia wanaziona kuna 7 kuna 6. Kwa kujinusuru ni bora wakimbie mechi, bora waepushe lawama.
Wewe ulikuwa unatarajia nini kwenye huu mchezo wa leo?
Mimi nilikuwa natarajia matokeo. Mimi kama shabiki wa Yanga, mimi lazima Simba asingeweza kutoka hii mechi.
Mchezo umeahirishwa. Vipi upande wako unaliongeleaje hili jambo?
Mimi kwa namna jinsi ninavyoona watani zetu Simba, wao wameondoka kwenye mechi kwa kutuogopa. Huwezi kufungwa mara 4 mfululizo, wakaona kipigo leo kinakuja kipigo cha 5 mfululizo. Ndio maana wametukimbia.
Tukiachana na mambo ya ushabiki, unadhani walilofanya jana Young African kuwazuia Simba kufanya mazoezi lina usawa ndani yake?
Mimi naweza nikasema hivi, kufanya mazoezi kile kipindi cha muda wa mwisho wa mchezo, kwa mfano kama timu mwenyeji, timu mgeni anakuja kufanya mazoezi ya mwisho kwa muda husika. Wao wamekuja muda gani? Nafikiri wao wamekuja kwenye saa 3 usiku. Saa 3 usiku kila mtu.
Hapana, ilikuwa ni saa 1 brother.
Kama ni saa moja naweza nikasema kwamba hili si sawa. Mimi ni mshabiki wa Young Africans, lakini kama wamekuja saa 1 sio sawa. Wao wangewaachia waende kufanya mazoezi yao ya mwisho ili tukutane leo kwenye dabi. Tukutane kwenye dabi tuwaone.
Nani anapaswa kulaumiwa?
Mimi naweza nikasema wanaopaswa kulaumiwa, hatuwezi tukasema kwamba viongozi wetu wa Young Africans tuwalaumu au tuwalaumu wale Simba. Wao kama wao wale Simba Sports walichokifanya kususia mchezo si kitu ambacho ni cha nanili, kwa sababu wetu kuna maandalizi yalikuwa ni mengi, kila mtu amejiandaa, matawi mengi yametoka mikoani, wamekuja Dar hapa, wamekuja kuangalia mechi. Sasa watu wametumia gharama kubwa, wengine wanatoka Mwanza, wengine Iringa, wanakuja kuangalia mechi. Huoni kwamba watu wameingia hasara kwa namna jinsi wao walivyosusia mchezo? Mimi kwa namna jinsi ambavyo naweza nikatoa maoni yangu, wa viongozi wa Simba wao wasilete unazi kwamba sisi hapa tumehujumiwa, tumefanya nini. Wao waingize timu, tupishane, kwa sababu mazoezi ya mwisho hayasaidii chochote. Mazoezi ya mwisho hayasaidii chochote, na ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Kwani ushakuona ng'ombe ananenepa siku ya mnada? Wao waje uwanjani. Kama hukufanya mazoezi kipindi hicho cha nyuma, basi wewe ujue umepotea. Lakini kama una mazoezi yako huko fiti, ingiza timu uwanjani, tupishane uwanjani, dakika 90 ndio zinazoamua matokeo. Yani wao wamechungulia, kuchungulia kwao wameona kwamba leo wana goli tatu kwa sababu hawajawahi kutufunga tarehe 8. Ina maana tarehe 8 ya mwisho kutufunga, waulize ni ipi? Sisi ni kuwanyoa tu. Waingize timu uwanjani, waache longolongo.
Kwa timu yako unawashauri nini, lakini pia kwa Simba Sports Club unawashauri nini?
Mimi kama mwana Young Africans, leo sisi tumekuja kama mashabiki, tumetoka nyumbani, maana mimi nilikuwa najiandaa kuja kwenye dabi, lakini nimeona kwenye page yetu ya Young Africans kwamba mechi iko pale pale, na mimi ndio maana mimi nimetoka zangu Mbagala huko, nimekuja hapa kwa kucheki mechi ya Young Africans. Kwa hiyo cha msingi ninavyowashauri viongozi wangu wa Young Africans, wao walete timu, waingize, wafanye mazoezi. Tunataka pointi zetu 3. Kama Simba wamekataa, basi sheria ichukue mkondo wake.
Ile pointi 3 hazipo tena kwa sababu bodi ya ligi ishatoa tamko.
Kama bodi ya ligi imetoa tamko, wanatoa tamko kwa kivipi? Bodi ya ligi watoe tamko, ina maana kwa nini wao wanaibeba Simba? Wanaibeba Simba kwa sababu wao kama ina maana wanaibeba Simba kwa sababu wao wanafanyaje?
Asante sana.